Happy birthday.
Sawa.
Mwanaume yote mwembe yangu anaanza B si nini nini, naonaga huo ni utoto ambao umepita miaka.
Anaharibu.
Anaharibu, ananiharibia, ananikata steam.
Yes, bwana, tunaendelea na usiku wa Kinasa Msukuma. Leo ni birthday ya ndugu yetu. Tupo hapa pia kwa ajili ya kupiga story na ndugu jamaa na marafiki zake ambao pia wamekuja kuonyesha upendo na kusherehekea naye siku ya leo. Mama la mama Ebitoke naye tunaona ni moja kati ya mtu ambaye amekuja kumsupport Kinasa Msukuma. Zile story ambazo zinaendelea kwenye Instagram huko wapi, nadhani sasa ni muda sahihi wa kupiga story na kujua kile ambacho kinaendelea. Ebi, kopoa au unateta jambo?
Mambo.
Teta jambo basi kidogo.
Nishamaliza.
Shamaliza dakika si. Birthday ya ndugu yetu Kinasa Msukuma bwana leo. Makopa kopa nikaona mengi sana kule Instagram. Maswali ni mengi sana. Ebi mtu wa drama, Ebi ni kweli atakuwa na mahusiano na Kinasa? Story ni nyingi. Ipoje wewe na Kinasa?
Eti, kwani tukoje? Unajua sisi hatuwezi kusema vitu direct, lakini mimi naweza nikasema kwamba mimi na Kinasa ni watu ambao hatujajuana leo kwenye birthday yake. Tumejuana muda mrefu sana. Yeah, muda mrefu, yani naweza nikasema kwamba huyu ni jamaa ambaye aliasa sana kwenye DM yangu.
Alipambana sana kwenye DM yako.
Amepambana ya hela yote.
Alikuja kwenye DM kikazi au alikuja ki mazingira aliyotaka kuyapambania?
Yeyote ambao mnajua, lakini mimi na appreciate sana. Kwanza nampongeza sana kwa kutimiza mwaka mwingine, miaka mingine ya mwaka miaka.
Ya miaka nimeongeza miaka.
Yeah, umeongeza miaka. Yaani mtu akiongeza miaka maana yake anakuwa kwa tu nimekuja hapa kumsupport, pia nampenda sana, pia nimekuja kumpongeza kwa kila kitu, juhudi zake. Ni mchapa kazi. Si unajua Sukuma ni watu ambao wanachapa kazi afu ni matajiri sana.
Wanapambana.
Sana.
Kama una muda hivi hujashare sana story za mahusiano yako ya kimapenzi, nadhani pia inaweza ikawa sababu ya watu kuanza kudonoa donoa kwamba Kinasa anaweza akawa ndo baba mjengo.
Sasa hivi siko tayari kushare stories za mapenzi zangu. Mnavyoniona nioneni hivyo hivyo. Na mnavyohisi kuhusu.
Maana Valentine ilikuwa juzi kati tu hapa, lakini wala
Okay, eti Valentine mimi walituona.
Hawataja haya.
Hajatuona.
wala mwingine wala ukuposti
Leo ni siku ya kuzaliwa. Valentine ni ya kila mtu. Kwa hiyo lakini leo ni siku yake special sana, special. Siku special.
Kinasa
Valentine ni special kwa kila mtu, hata wewe kwako, lakini leo ni ya kwake.
ya kwake.
Yeah.
Vipi kuhusu Mzanzibari wetu yule Ebi, bado tupo naye au tulishacha?
Sijawahi kudate na Mzanzibari.
Kwa ulikuwa uongo ule, kwa sababu kuna mmoja kati ya comment ambayo nilipita kwenye page yako, mtu alicomment afu ukajibu ukamwambia bwana, kwanza mimi nina mme wangu Mzanzibari.
Hayo mengine ni ya comment ya watu wa Instagram na siyajui. Naweza nisikumbuke kwa sababu ni watu wengi sana wanao comment kwenye page yangu na sijui nimemjibu.
Na wewe ukamjibu hivyo kwamba bwana, nina mme wangu Mzanzibari.
Sijawahi kudate na Mzanzibari, yani hivyo tu.
Kweli kwa fix.
Haki ya Mungu.
Hivi kitu ambacho huwa ukipendi kabisa na huwa kinakuchukiza kwa experience yako ya kukutana na wanaume, huwa ni tabia zipi za wanaume ambazo huwa kama zinakukata hivi na zinakukera sana?
Nyingi, zipo nyingi.
Basi moja au mbili tu za haraka haraka kwa leo.
Sipenda kutongozwa. Kitu cha kwanza, usinitongoze. Ukinitongoza mimi siwezi kukukubalia, siwezi kudate na wewe. Yaani tufanye tugusane hisia kwa hisia. Ukinitongoza bwana hapo ni kitu kingine, naona unanidanganya. Yaani kitu ambacho mwanaume yote mwembe yangu anaanza B si nini nini, naonaga huo ni utoto ambao umepita miaka.
Anaharibu.
Anaharibu, ananiharibia, ananikata steam.
Kwa hiyo inabidi aje direct anyoke au inakuwa
Sio direct, yani tujaribu kutengeneza zile hisia ambazo hatuwezi kusemeana wenyewe. Itokee automatic, yani hicho ndo kitu mimi nakubali.
na huwa inatokea yani.
Yeah, inatokeaga kama au
Na ni mwanaume gani yani ambaye hata aweje, yani hata awe na kitu gani, yani huyo hata akushawishi vipi uweze ukakubali kabisa kudate naye?
mwanaume ambaye siwezi kudate naye ni mwanaume mwenye hela. Mwenye hela zilizopitiliza mimi.
Mwenye hela.
Yaani siwezi kudate naye. Yaani kwanza nitamdharau.
Aje tu kama alivyo, ila akija kwa kunionyesha kwamba na hela naweza kumanage, simwezi. Yaani sio kwamba simwezi, siwezi kumkubalia kwa sababu mwenyewe ni mtafutaji mwenyewe, mpambanaji mwenyewe, hustler. Kwa hiyo ukija hapo ukijifanya una hela zako eti unanitaka, hapo utaingia mtini, huwezi kunipata hata siku moja. Au nipati kaka.
Ulishawahi kudate na mwanaume ambaye ana umri wa kuanzia miaka 50 kwenda mbele?
Imetokea hamna mtu, hamna msichana kwenye jango. Unajua mimi nina leo birthday yangu kwanza nimefikisha 27. Kwa kwenye age yangu sidhani kama kuna msichana ambaye hajawahi kudate na mwanaume ambaye amemzidi umri. Mimi siwezi kukataa.
Yaani miaka 50 fulani hivi kuendelea 60.
60 hapana. Huo 50, hata 50 bado, 40 na kushuka chini.
Ila 50 50 nayo. 40 nayo shatokea. Na kwa sasa hivi kwa sababu umetuambia Kinasa bana, hii tuendelee kubaki na hiyo kwamba nyie ni marafiki wa muda mrefu. Je,
Kwani wanasemaje? Hebu muulize yeye. Unajua mimi na
eti wewe Kinasa, hili swala wewe unalizungumziaje? Maana kule Instagram wananchi wanasumbua ndugu yangu.
Kinasa hajanipenda leo, nimekwambia. Nimeanza kusumbua tangu
Ilikuwa 2000 na 2018, 2000 na ngapi? 2018, 2019.
nimeanza kukua Ebitoke.
Ndio alianza kukupenda hapa, akaanza kusogea DM.
Nilipitia DM zake nyingi sana.
Kupangilia.
Ananipangilia. Uzuri sio mkata tamaa, angekuwa mkata tamaa kasha give up. Ila na appreciate sana.
Sana. Sawa bwana Ebitoke, leo sio siku ya kuongea sana, ni siku ya bata sana.
Ya leo hatulali tunakesha.
Yeah, tule bata. Tukeshe tufanye honeymoon nini? Eti honeymoon au sio honeymoon, kusherehekea birthday ya Kinasa.
Tunataka kufanya na honeymoon kabisa.
Happy birthday to you.
Thank you so much.
Najua sijakuletea chochote lakini nimeileta sura yangu na uso wangu mbele yako.
Kipata kisi moja la shavu hivi linaweza kuwa na thamani kuliko.
Happy birthday.
Sawa.
Wewe ni mwanaume mpambanaji sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Asante sana, kubariki pia.
Yeah, Wasukuma siku zote washindi.
Thank you.
Wasukuma wamejaa mfuko, mifuko.
Mama sema hutaki wenye hela nyingi.
Nataka mpambanaji, usije kwangu unanionyesha hela zako, nitakushit kwa sababu mwenyewe ninazo. Hivyo 200 300 navyo pia vinichengi. Yeah. Nampenda sana wewe.
Asante kwa kuja.
Umefly eh?
Nimefurahi kwa nini sifurahi?
Okay. Kafly sana. Hata mimi nimefly hapo kesho birthday yangu
Nakuja.
Na birthday yako kesho tu. Kumbe na kesho birthday yako.
Si alikuwa ni habari hiyo private.
Waliki kabisa.
Yaani birthday yangu si alikaga ni habari hata siku moja. Nafanya vingi kwenye birthday yangu.
Tutavamia tu maana hata yaje
Hamwezi kupata location.
tutapata.
Anyway, asante sana jamani. Yeah.